Bwana, kama kawaida mtazamaji wa Akida Online TV, bado tupo na mwendelezo wa kuweza kuzunguka kwenye soko zima la Manundu Korogwe kuweza kuangalia athari ambazo zimetokea juu ya mvua kubwa iliyoonyesha baadhi ya wafanyabiashara kupoteza mali zao. Na hapa tuko kwa fundi Mboni Fashion. Ni fundi ambaye anashona lakini pia anauza vitambaa na vitu vingine, naye pia ni mmoja wa muhanga wa mafuriko haya ambayo yalitokea siku ya jana. Yeye mwenyewe atatuambia kile ambacho amekipata na hasara pia ambayo amekutana nayo na mengine mengi tutapata kuyasikia kutoka kwake. Bwana, habari za sasa hizi?
Habari za saizi nzuri, ndugu mwandishi.
Labda kwa majina?
Kwa majina naita Fundi Mboni au almaarufu Mboni Embassy.
Naam, sawa. Fundi Mboni, unazungumziaje athari ambayo imetokea siku ya jana?
Yaani hata ndugu mwandishi, hata pa kuanzia sipajui, kwa sababu tumepata taharuki kubwa sana, maana ni kitu ambacho hatukuwahi, yani hatukuwahi kufikiria kwamba tunaweza tukapata janga hili. Haya majanga sisi tunaonaga tu kwenye picha kwa wenzetu, lakini na sisi wanakorogwe sokoni Manundu tumepata janga hili. Tulipata taharuki sana. Mvua ilinyesha kuanzia saa 3 ya usiku. Mvua ile tuliona sisi ni ya kawaida, tulishazoea kwamba maji hayafiki kwenye vibanda vyetu, maji yanafika tu barabarani then yanaondoka. Lakini mwaka huu imekuwa sivyo, maji yaliingia usiku mnamo kuanzia saa 8, tukapigiwa simu kwamba jamani, wafanyabiashara, soko lenu la Manundu kuna moja mbili tatu, ilibidi tutoke. Tulivyofika hapa tulikutana na maji mengi sana, ilibidi sasa serikali ilikuwa ishafika, ilibidi tuwekwe pembeni tusubiri mpaka kupambazuke. Baada ya kupambazuka ndio tukaruhusiwa kufungua vibanda. Yani tumekuwa masikini, tumepata hasara. Yani hasara ni kubwa sana, kwa sababu wafanyabiashara wengi tunatumia mikopo, tuko kwenye mashirika tofauti tofauti, yani hatuelewi tunaanzia wapi, tunapata wapi mtaji, tunasaidiwa kivipi? Hatujajua serikali yetu ya Mama Samia itatufikiriaje. Ndio.
Naam, labda kwa upande wako ni hasara gani kubwa ambayo umeipata?
Mimi hasara nimepata, japo hasara mimi sio kubwa sana, lakini maji yameingia sio mengi sana, ila vitu vilivyopo chini, maana sisi wafanyabiashara ikifika jioni kawaida vitu tunaingiza tunaweka chini, umenielewa? Kwa vile vilivyokuwa chini japo ni vichache, lakini viliharibika. Ndio mwandishi.
Naam, labda neno lako la mwisho una kitu gani cha kuzungumza?
Mimi neno langu la mwisho tunachotaka kuzungumza ni kwamba kwanza tuthamini mifereji. Mifereji ndiyo iliyotukosti sana. Kwa hiyo kwanza kabisa mifereji. Tukishathamini mifereji, basi nadhani vitu vingine vitaepukika. Pia tunaomba soko letu, yani serikali ya Korogwe, halmashauri waje tutengenezee mifereji, kwa sababu soko letu sisi liko karibu na Mto Mbeza. Kwa Mbeza ikitapika basi na maji yanaelekea. Miaka ya nyuma palikuwa ni shamba la maji. Kwa hiyo maji siku zote lazima yakipita, yakiondoka, lazima ipo siku yatarudi tu, kwamba mwaka huu 26 amepita, nadhani labda miaka 10 ijayo pia yanaweza akapita. Tunaomba kwanza tutengenezwe mifereji.
Asante sana.
Asante ndugu mwandishi.
Poleni kwa changamoto.
Asante, natumia dawa za presha maana hali ni mbaya sana.
Bwana, sawa, kama kawaida tukiwa tunaendelea kuzunguka kuangalia hali halisi ndani ya soko la Manundu juu ya mvua kubwa ambayo ilinyesha na baadhi ya wafanyabiashara kupoteza mali zao na kupata hasara. Na hapa tuko kwa mfanyabiashara wa duka la nguo. Yeye atatuambia kile ambacho amekutana nacho na hasara ambazo amezipata.
Maji.
Ndio.
Na lingine tunaomba labda serikali kama mama itamfikia rais mama atuangalie, aliangalie kwa kina, angalie kwa jicho la mbali.
Ndio.
Ili wafanye namna gani watatusaidia, maana hapa kuna mambo ushuru kibao, halmashauri, TRA, mambo ya kulipia yote. Na pia waangalie hali halisi ya soko lilivyo, maana tunalipa halmashauri inalipa, tunalipia, lakini miundombinu haiko sawa kama soko, yani iko tofauti.
Ndio. Naam, labda kwa Kisia labda kwa wewe unaweza kusema labda ni hasara ya kiasi gani ambayo umepata?
Che, kwa kweli sijaanza kupiga hesabu maana ni mwezi bado tunaendelea kufunga, siwezi kuongea uongo.
Ndio.
Ila hasara ni kubwa hasa, alafu kila mtu kaumia jinsi alivyo. Kuna ameumia zaidi yangu na mimi pia nimeumia sana tu, lakini kuna watu wamepoteza. Kwa kweli mimi siwezi kusema nimepoteza kiasi fulani kwa sababu sijakaa nikatathmini kwamba nimepoteza kiasi gani, lakini kwa sababu jana kuna mizigo mingine tumepeleka wapi ikafuliwe nyumbani. Sasa hapo huwezi ukapiga hesabu kwamba ya ile pale, unaweza ukatathmini kumbe hela nyingi au ndogo.
Ndio.
Kwa hiyo kwa hilo hapo ndugu yangu siwezi kukuambia jibu kamili kwamba nimepoteza shilingi ngapi.
Bwana, poleni sana.
Asante sana.
Nashukuru.
Asante ndugu yangu, kazi njema.
Asante.